I don't know, ukisema tatizo maana yake utakuwa unazikimbia principles za football ambazo lazima kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kutoka sare. Kwa hiyo tumeingia kama favorite wa mchezo, lakini tumetoka kama timu ambayo imeinama kichwa chini. Kipindi cha kwanza kilikuwa entertaining kabisa. Kipindi cha pili nafikiri tumeona kila mtu alijaribu kupush kwa nafasi yake. Singida ndio wamenufaika zaidi na kupush kwao kwa sababu wamepiga counter mara mbili zote wamefunga, na sisi tumefanya majaribio, tumesukuma sana, tumeweza clear chances za kutosha, lakini zimekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumefikiria. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi sawa, na mechi ya leo imetoa tathmini ya imeleta tafsiri halisi ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba inaweza ikawa ni mechi ya mzunguko. Kwa hiyo tumewapa watu mechi ya robo finali, bahati mbaya tumepoteza, tunaenda kujipanga, tutaangalia tena next time.
Mmekuwa na tambo nyingi sana kabla ya mechi hii, mkiamini kwamba pengine usajili mlioufanya mtagaragaza vilabu vingi sana. Kulikoni sasa, kipi kimewatokea?
Well, mimi sio bingwa wa kutamba. Kama umeona kwenye usajili wetu ambao tumeufanya this time around, tulitambulisha tu wachezaji afu tukaendelea na shughuli zetu, wala haikuwa na makelele. Na wachezaji ambao tumewatambulisha, bahati nzuri mmepata kumuona mchezaji mmoja. Wote mnaweza kukubaliana na mimi kwamba Frank Navarro ni mchezaji mzuri wa aina gani, kwa sababu alianza mchezo wa kwanza watu wakasema pengine mchezaji wa kawaida, amecheza leo ikiwa ni big match, amejaribu kutengeneza sequence nzuri na wachezaji wenzie. Bad luck, haikuwa bahati kwake yeye, nafasi zake kuwa zimeimarika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea kwenye hali halisi ya leo. Kwa hiyo hatuogopi na hatukuwahi kujinasibu kwamba tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi. Kauli yangu ya kwanza naingia Unguja ni kwamba tutajitahidi kufanya vizuri kwenye kila mchezo ili twende tukacheze hatua ya fainali.
Kwa nini
Bahati mbaya ni kwamba tumekutana na timu ambayo imekuwa na siku nzuri kwenye mchezo, kwa sababu ball na yenyewe wakati mwingine ina bahati. Wamekuwa na siku nzuri kwenye mchezo husika, wameenda wao kwenye hatua ya fainali. So haituumizi, inatuwazisha kwamba kuna kazi ambayo tunatakiwa kwenda kuifanya tena kwenye michezo inayofuata.
hamkujinasibu hivyo? Kwa maana kwamba hamkuamini kama mnaweza kuondoka na walau na chochote kwenye mashindano?
Hatukujinasibu kwa sababu sisi tunauheshimu mpira. Unajua kuna watu ambao wanaunajisi mpira.
Kina nani hao?
Kuna ambao wanaweza kuzungumza kwamba tunakwenda tunalitaka tutachukua kombe fulani. Sisi tunaamini kwenye hizo njia kwamba twende kwenye mpira wa miguu, twende kwenye mchezo fulani, tukashindane na mtu fulani, itakavyokuwa, kwa sababu we are far the best side, itakuwa bora. Kwa hiyo Singida walikuwa bora kwetu leo.
Huoni pengine kusema hivyo, huoni pengine kusema hivyo walikuwa kama wanahamasisha pia na mashabiki wao?
Sasa mimi siwezi kuongopea mashabiki wetu. Mimi kauli yangu iko firm na inaendelea kusimama kwamba hatukuja Mapinduzi kuchukua kombe. Tulikuja Mapinduzi kushindana na timu zingine. Tulikuwa tunatamani kufanya vizuri kwenye kila mchezo ili tufike fainali, tukashindane fainali, lakini hali halisi imekataa, na hii exactly ambacho kimetokea kwenye mchezo dhidi ya Singida leo. Nusu fainali, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Nilikuwa nimekaa na afisa habari wao pale juu Masanza.
Huyu hapa Kanyata akakusikia.
Nilikuwa
Nilikuwa
Alikuwa anasubiri muue.
nasubiri nitaingilia wapi?
Yes, nilikuwa naongea na Masanza pale juu, nikamwambia midfield yao ilikuwa compact, ilikuwa nzuri. Wako wachezaji ambao mimi nawapenda kutoka kwao. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza eneo la ulinzi, mimi nawapenda. Na ndicho ambacho exactly nilikuwa namwambia. Kitu kimoja ambacho nilimwambia na hakikuwa ni pale nilipomwambia Masanza kwamba tunakwenda kucheza fainali. Wakati ambako tunakwenda kucheza fainali, wao muda huo tunaongoza goli moja, wakaja wakasawazisha, wakafunga goli la pili. I thought tulikuwa na nafasi kwa namna ambavyo tuna push pengine hata ya kwenda kwenye penalties, lakini ikawa tofauti na kilichotokea. So to me, mimi naheshimu mpira. Mimi siwezi kuuwakia mpira. Tulikuja Mapinduzi ya Azam Football Club kushindana na timu zingine.
Mbona Ibwe?
Dhamira ilikuwa ni kushinda kila mchezo, maana yake tujitahidi kufanya vizuri, tushinde hizo mechi, tucheze finali.
Kina nani hao wasioheshimu mpira na wanaowakia mpira?
Mbona hapo nasisitiza sana? Ehe, na mimi pia ni mwanahabari nimekumbuka swali. Mbona hapo napasisitizia sana?
Na pasisitiza kwa sababu watu walinukuu vibaya.
Mi
Mimi sio bendera fata upepo.
Tunaweza kusema sasa umekuwa wateja wa Fountain Gate kwenye mashindano haya.
Singida.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.